Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wamiliki wa magari ya uchukuzi wameitaka idara ya polisi kuwachukulia hatua wahudumu wa bodaboda ambao wanaendeleza tabia za kihuni na uhalifu kwa kuwashambulia madereva na kuchoma magari wakati ajali zinapotokea. Kauli hiyo imetolewa baada ya zaidi ya magari matatu kuchomwa na wanabodaboda katika maeneo tofauti humu nchini, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Franklin Wallah.
Imekuwa kama ada kwa wahudumu wa bodaboda kuwashambulia wamiliki wa magari ya uchukuzi na yale ya kibinafsi punde ajali inapotokea, hali ambayo mara nyingi haizingatii aliye na makosa wala utaratibu wa kisheria wakati wa ajali. Hulka hii ndiyo imewafanya wamiliki wa magari kutishia kuchukua hatua za kukabiliana vikali na wahudumu wa bodaboda iwapo wataendelea kuchoma magari barabarani ajali zinaposhuhudiwa.
We are calling upon the government now to take action. We are saying as an association that enough now is enough.
Accidents, are, however tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. Resorting to arson and violence is anarchy.
Washikadau wa sekta ya uchukuzi wanawakashifu maafisa wa polisi kwa kutochukua hatua zozote za kuwatia nguvuni wahudumu wa bodaboda wanaovunja sheria na kuchoma magari na kuwashambulia madereva baada ya ajali.
We have not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts.
Boda bodas are an important part of transport ecosystem, but they cannot operate above the law.
IG should put a crackdown to these criminals that are operating and jumping around and going scot-free.
Hata hivyo, wahudumu wa bodaboda wanalalamika kuwa mara nyingi imekuwa vigumu kwao kupata haki wanapohusika kwenye ajali na hivyo sababu yao kuwaelekezea hasira wenye magari.
Unapata watu wa boda tunakuanga na hasira. Umegongwa, huyu mzee amemgurumisha gari, amefanya nini? Ameenda. So watu wa matatu sisi wanachukulia kiubaya kama kwamba sisi we don't have any, hatuoni kitu kwa hii barabara, hata hatuna levy yenye tunalipa sisi. Sasa sisi right yetu kwa wapi? Tunafanya hivyo ndio serikali, watu wa boda wakifanya hivyo wanataka serikali ingilie.
Kwa sababu wanasema, oh, hatupati haki nini nini. So we are teaming up with a team of lawyers. We are entering into a memorandum of understanding for them to provide these services to our members for free. Whenever there is an accident, don't argue, don't do, just follow the procedures that the police says, then we'll pick up the case.
Kwa sasa pande zote mbili zimetakiwa kufuata taratibu za kisheria zilizoko ili kuhakikishia kuwa sekta zote mbili zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.